Una mpenzi?
Nao.
Unao?
Nao.
Yeye kasema ana wapenzi, sio mpenzi, ana wapenzi. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Ajira Zetu TV? Leo tumetembelea maeneo ya Mbezi Mwisho. Tunataka tuwaulize maswali machache vijana wetu, changamoto mbalimbali za maisha. Unajua vijana wanapitia changamoto mbalimbali, afu vijana wengi saizi ndio wameamua kujikita kwenye mahusiano. Sasa kuna maswali machache ambayo tutawauliza, wao wataweza kutujibu. Mimi ni Gladi Mgaya wa Ajira Zetu TV. Habari yako?
Salama.
Mambo vipi?
Poa.
Naona una enjoy maisha ya mjini.
Ah, kawaida.
Sasa mimi nina swali nataka kukuuliza. Upo tayari?
Ah, niuliza kama nikiliweza kulijibu nitaweza.
Sasa mimi nataka kujua wewe kama wewe ni mwanaume, unaweza ukaenda kuishi nyumbani kwa mwanamke?
Inategemea.
Sasa ndio nataka uniambie, achana na masuala ya kutegemea. Najua kila kitu kinategemea. Wewe kwa uamuzi wako na mwanamke wako, unaweza ukaishi nyumbani kwake au alikopanga au alikojenga, unaweza ukaenda kuishi?
Sasa kama nilivyokuambia inategemea sasa.
Una mpenzi au una mke?
Ndio.
Kwa hiyo kipindi cha mahusiano yenu hujafikiria labda kusema leo niende kwake?
Kwake kivipi sasa kati mimi kama nilivyokuambia nimeoa na mke wangu, nipo kwangu.
Ndio nasema kipindi cha mahusiano yenu, kipindi cha uchumba wenu, yani kipindi cha ujana kabisa ile. Kusema kwamba hajawahi kupigia simu, baby njoo kwangu.
Hapana, mimi fursa sikuipata. Sababu nyumbani kwao moja kwa moja.
Je, wewe kama mwanamke unaweza kukubali mwanaume aje akae kwako?
Inategemeana.
Tuachane na swala la kutegemea, najua vitu vingi vinategemeana. Je, mwanaume sasa ndo mpenzi wako sasa anaweza kaja kukaa kwako?
Inategemeana ni mchumba au ni mwanaume tu tumekutana kutana huko.
Ndo mchumba sasa unaye.
Mchumba. Kuja kwa kwangu yani ni vizuri. Kuna muda mwingine tena sio vizuri.
Asa mpenzi wako yule naye saizi anapajua kwako?
Mimi na mume, sina mpenzi.
Una mume. Kwa kipindi cha mahusiano wewe na mume wako ulikuwa unakutana naye kwake au ndo vile
Alikuwa anaendaga kwake.
kwake? Ina maana hajawahi kupajua kwako maishani.
Maana mimi nimetokea nyumbani ndo akanichukua nikawa
Una mpenzi?
Nao.
Unao?
Nao.
Yeye kasema ana wapenzi, sio mpenzi, ana wapenzi. Sasa mimi nataka kujiuliza kitu kimoja, nataka kujua kitu kimoja kutoka kwako. Kipindi hichi cha mahusiano wewe na wapenzi wako, ushaiishi nyumbani kwa mpenzi wako mmoja hapo?
Hapana, siwezi kukaa kwa mwanamke.
Kwa nini huwezi kukaa kwa mwanamke?
Siwezi tu, yani ndio misingi yangu nilojiwekea.
Mimi nataka kujua sababu, kwa nini huwezi?
Kwa sababu yani siwezi kwenda kwa mwanamke kwa sababu siwezi kuwa comfortable. Kwa sababu mimi nina kwangu, yeye atakuja kwangu.
Yaani kwa mfano ikatokea mwanamke ana kila kitu kwa kupenda, akasema nini, mimi nataka wewe wa kwangu, kae kwangu, nitakuhudumia kwa kila kitu. Utakubali?
Hapana, siwezi kukubali. Labda aje kwangu akae, maisha yaendelee, ila sio mimi nikakae kwake. Kwa mfano siku ananifukuza, yani mwanaume unafukuzwaje kwa mwanamke kwa mfano?
Sasa sisi wanawake tuna ule msemo mmoja kusema kwamba cha kwangu ni cha kwangu, cha mwanaume ni cha wote. Wewe kwako hiyo unaionaje?
Ni kweli cha mwanaume ni cha familia, kwa hiyo ni cha wote, kwa hiyo fresh.
Kwa hiyo nataka kusema pesa zako unashare na mwanamke wako.
Hiyo ipo wazi yani. Mwanaume yoyote anashare pesa na mwanamke wake ambaye anampenda kwa wakati huo.
Uko comfortable kumwachia mwanamke wako simu?
Akitaka nampa.
Umesema una wapenzi, uko comfortable?
Akitaka nampa. Yoyote anayetaka simu yangu nampa.
Akikutana na balaa?
Atajua yeye kataka.
Mwanamke ukikutana na balaa kwenye simu ya mpenzi wako, basi wewe ndio umeataka, kwa sababu wewe ndio umetaka kuichukua hiyo simu. Nimekupenda Black Beauty, yani unapendeza.
Asante.
Rangi yako ni nzuri, nimeipenda.
Wewe pia ni mzuri.
Asante. Sasa mimi nataka kujua jambo moja tu. Hivi kwenye maisha yako ya mahusiano ushawahi kumkaribisha mwanaume kwako?
Hapana.
Kwa nini? Okay, basi huyo mpenzi uliye naye anapajua kwako?
Hapana.
Kwa nini hapajui na ni mpenzi wako? If ukipata tatizo inakuwaje?
Anapajua kwetu sio kwangu.
Kwa kwenu anapajua. Ila kukaa kwako ni mtihani.
Kukaa kwangu ni mtihani kwa sababu mimi nakaa kwetu.
Unakaa kwenu. Lakini ukitaka kukutana naye kwake unaenda.
Kwake lazima niende.
Na unapajua.
Napajua.
Sasa hivi siku ukienda kwake afu kakuja ukakuta kanga ya mwanamke inakuwaje?
Lazima kwanza nitajiuliza hii kanga imefikaje fikaje humu ndani.
Mimi naona hapa hakuna cha kujiuliza, ni kuchukua hatua. Mkuta kanga unaanza kuuliza.
Lazima kwanza nimuulize hii kanga ni ya nani, imefikaje fikaje, alafu kwanza sio hata ya kwangu.
Unajua wanaume ukiwapa dakika 2 wameua kila kitu, washajitetea. Unajua mwanaume anakuambia dakika 5 kidogo tu, kidogo tu.
Alafu anamaliza kila kitu.
Nitamuuliza, alafu maelezo yake asipotosheleza ndo nitachukua uamuzi wangu mimi.
Utachukua uamuzi. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba unataka kuwashauri nini wale wanawake wanaokaa na vijana wa kiume nyumbani kwao? Azina kama yule anakaa kama mpenzi wake, yani anakaa naye nyumbani kwake kama mpanga simu nini nimepanga.
Anakaa naye wapi? Nyumbani kwake.
Kwa namchukua bwana wangu nakaa naye kwangu. Unataka kumshauri nini mwanamke anayefanya hivyo? Cheka, wako wengi, wako wengi. Hujaisikia kwamba siku hizi kuna wanaita wamama kuwalea wenyewe na majina yao ambao wanawaita. Sasa wewe unataka kuwashauri nini wale? Kama wewe huwezi kwa sababu unakaa kwenu. Na najua pia kama unakaa nyumbani huwezi kumchukua mwanaume akaja kwako, si ndio? Sasa ushauri kwa yule ambaye anamchukua mwanaume anakaa naye kwake.
Mimi cha kuwashauri waachane na hiyo kitu. Kwa sababu anapomkaribisha akae nyumbani kwake, kodi sana analipia mwanamke.
Ndio analipa mwanamke.
Analipia mwanamke. Ina maana sasa hata vitu vingine hawezi kumsaidia.
Kwa mwanaume anayekaa kwa mwanamke kiujumla hana msaada. Sasa wewe unafanya kazi hapa kwa bidii ili utafute ugali, upate maisha yako mazuri, pengine umejenga, unaishi kwako. Hapo kwako sasa ikitokea mwanamke anakuambia tuondoke twende ukaishi kwangu, utakubali?
Ah, mna kitu kama hicho.
Sasa kwa nini ukatae wakati mwanamke kashakwambia twende uishi kwangu?
Hii kwake vipi kwanza? Kajenga au kapanga?
Ana maisha yake. Yuko tayari kukuhudumia kwa kila kitu. Anakuambia njoo ishi kwangu.
Mimi sipo tayari.
Upo tayari? Kwa nini upo tayari kuishi kwa mwanamke?
Mimi mwanaume lazima nipambane.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba wewe unaonyesha wanaume wako kwa kupambana. Unawaambia nini wanawake hawa wanaotaka kulea vijana wadogo?
Yaani wanawake wanataka kula vijana wadogo. Ah, labda ndio yao sijui, lakini
Kwa ni hobi yao, kwa hiyo tuachane nao watajua wenyewe. Haya, unawashauri nini hawa vijana wadogo ambao wao hawataki kupambana, wanataka kulelewa na watu wazima au wanataka kuishi kwa wanawake?
kwa hivyo maisha hayo hamna maisha rahisi kiasi hicho. Kwa kama mwanaume lazima upambane ili ujijenge.
Haya, mwanaume unatakiwa upambane, ujijenge mwenyewe, acha kutegemea cha mtu. Ah, ninavyokuona wewe tayari utakuwa umeshaoa, au sio?
Mi bado rafiki yangu.
Sawa, unatafuta jiko?
Tafuta jiko kama alipo.
Tukutafutie?
Ikiwezekana, lakini vizuri zaidi labda nimuone afu nikupoint kwamba hata wewe mwenyewe unafaa.
Kwa mfano hapa. Sasa mimi nataka nikuulize kwa mfano katika pita pita hapa, wewe hapa umemwona nani hapa?
Da! Wanapita wengi ila si unajua huwezi kumpima kwa kupita, lazima umpime utakapokaa naye, utakapomuuliza maswali yako, utakapompa formula ya maisha yako jinsi iko vipi akaikubali, si unajua?
Sasa mimi nataka nikuchukue wewe ukaishi kwangu. Unaonaje hiyo?
Ah, hiyo haiwezekani.
Kwa nini haiwezekani? Sasa mimi ndo nimeona wewe ni mwanaume sahihi kwangu.
So mwanaume aliotimia hawezi kukaa akaishi kwa mwanamke.
Kwa nini? Nataka sababu sasa.
Lazima mwanaume aliotimia amiliki mwanamke.
Kwa hiyo ukisema kwamba mwanaume aliyetimia lazima ammiliki mwanamke, ina maana ikisema ukae kwangu mimi nitakuwa nakumiliki wewe.
Ndio maana yake of course, kwa sababu na maana ndio kwako, na maana kwamba wewe ndio kila kitu.
Lakini si tunasaidiana.
Yaani bado itakuwa wewe ndo, yani wewe ndo utakuwa ndo king of, kwa sababu una maana kila kitu utakuwa ndo wewe ndo. Unajua kama mwenye nyumba unapoingia hapa unajua kwamba mwiko nimeweka wapi, sabuni iko wapi.
Kwa hiyo unahisi kwamba ile itabadilika sasa.
Itabadilika kwa sababu unaona wewe ndo kila kitu.
Ina maana mwanaume atageuka kuwa baba wa nyumbani tena.
Hawezi kuwa baba wa nyumbani labda kutokana na kana mishemishe zake, lakini kwa kauli ya mwisho ana, unajua kuna kauli ya mwisho kwamba mimi nikisema nimesema. Mwanaume unajua hata kama wewe nimeshaongea.
Sasa mimi nataka kujua jambo moja. Sasa una mpenzi?
Mimi sina.
Haya, nataka kujua ikitokea una mpenzi au uhalisia wako kwa saizi, ikitokea tu mwanamke akasema Stanley njoo kaa kwangu, utakubali?
Hamna.
Kwa nini?
Kwa sababu wanawake bwana, wana vitu vingi sana. Sio yani tukisema tuongelee mambo ya wanawake, yaani wanawake wanakuwa hawaeleweki yani.
Sasa mwanamke aeleweke, mwanamke kashakwambia Stanley mimi nimekupenda, nina nyumba, nina hela, njoo kwangu, achana na shida za mtaani.
Yaani anakwambia anakupenda, hakuna mtu kama mimi.
Stanley, wanawake wana matatizo gani? Hebu tuwaambie watazamaji wa Ajira Zetu, wanawake wana matatizo gani?
Wengine sio waaminifu. Yaani sana sana yani sio waaminifu sana yani.
Kwa hiyo tatizo kubwa alionalo wanawake ni uaminifu. Unawashauri nini hao wanawake ambao hawana uaminifu?
Wao waaminifu tu.
Stanley anawashauri wanawake ambao sio waaminifu wawe waaminifu. Yeye amesema hawezi kwenda kukaa kwa mwanamke kwa sababu wanawake wana mambo mengi. Mwanamke kuwa mwaminifu. Kuna hili swala la kwamba Vijana wadogo wanaishi na wanawake, na kumaanisha wanawake waliowazidi umri. Yaani kwamba kijana hajaishi kwako. Sasa tuseme sasa mimi kijana kidogo, kaka yetu hapo hajaishi kwako. Hili swala kwako unalionaje?
Hapana, liko sawa.
Kwa hiyo nataka kuniambia wewe kwa upande wako huwezi, saa wewe hauwezi, si ndio?
Mi siwezi.
Kwa sababu gani hauwezi?
Mila tuna yani ni tabia ya mtu na malezi. Yeah. Kibinafsi mimi siwezi.
Kutokana na malezi ambayo umelelewa. Lakini vijana wetu wa mjini siku hizi wamechukulia hili swala kama fashion. Ushauri wako kwa vijana wa siku hizi unawashauri nini?
Watafute pesa tu. Watafute kazi ya kufanya.
Kwa kila kitu mjini ni pesa.
Yeah.
Vijana mjini, tafuteni pesa. Kwenye maisha saizi kila kitu ni pesa. Kuishi kwa mwanamke sio fashion. Mpenzi wako akisema kwamba Odela, mimi nataka nije kukaa kwako. Odela, nataka nije kukaa kwako. Ndio nakwambia Odela, nataka kuja kukaa kwako.
Inategemeana.
Kwa inategemeana na nini tena?
Of course inategemeana na mazingira ambayo nimelelewa. Sasa mimi nimelelewa na wazazi, siwezi nikakurupuka kumwambia tu mpenzi njoo tuishi nyumbani. Hapana.
Sababu kubwa ni nini yani inayokufanya kwamba wewe ukatae mpenzi wako aje kuishi kwako?
Kwa sababu tu ya malezi niseme hivyo.
Basi ndo mpenzi wako hana hela, sasa akafikiria akasema mimi mwanamke nilipokuwa na hela nilikuwa nakula naye, sasa mimi nimefilisika, ngoja nikaishi kwake.
Na kama niko mwenyewe naweza nikamwambia aje tuishi. Lakini kama nipo na mtu itategemeana sasa.
Itategemeana.
Sababu mimi nina chumba kimoja, naishi na mdogo wangu. Kwa hiyo yeye kumwambia aje aishi na mimi itakuwa
Ngoja kwanza, hivi mapenzi hayawezi kufanya ukamfukuza mdogo wako?
siwezi.
Kwa unampenda mdogo wako kuliko mwanaume wako.
Nampenda mwanaume ana nafasi yake na mdogo wangu ana nafasi yake.
Kuna familia zinafarakana kutokana na mahusiano. Kwa hiyo unataka kuniambia mdogo wako, yaani mdogo wako ndo kila kitu.
Yaani kila kitu.
Nataka nikuulize swali, hivi kwenye maisha saizi ulionayo unaweza ukamruhusu mwanaume wako aje akae kwako?
Kwanza mimi bado naishi nyumbani. Sasa hayo masuala sijui ya mpenzi kuja mimi
Gombana na mzazi, mwanaume aje akae kwenu.
hapana.
Hujafikia huko?
Bado sana.
Hujafikia hatua ya kusema kwamba nitakufa kwa ajili yake?
Bado sana. Kwanza yani mimi bado mdogo cha kwanza. Bado.
Kwa masuala ya mwanaume kuja kukaa kwako asahau.
Bado sana.
Aya, bado sana, hawezi kuruhusu mwanaume aje akae kwake. Naona unafanya biashara, unajituma sana.
Namshukuru Mungu.
Na unampambana.
Napambana, mwanamke kupambana.
Na hujataka kabisa kutegemea kitu cha mwanaume.
Hayo maisha sasa hivi hayapo ya kumtegemea. Hata kama ni mwanaume, mwanamke na mwanaume, mwanaume apambane, mwanamke apambane. Mwanaume katafuta 200, mwanamke 200, mkiwatosha pamoja, maisha yanaenda.
Lakini kuna swala la mapenzi. Hivi kwa upande wako unaweza ukamkaribisha mwanaume ajaishi kwako?
Kwa upande wangu hapana.
Kwa nini hapana?
Si nijibu nini? Kwa upande wangu mimi, hata kama nampenda.
Si unampenda?
Kwa upande wangu mimi siwezi kwamba nimkaribishe mwanaume aje kuishi kwangu. Hapana. Hata kwenye dini yetu sio hairuhusiwi. Itakuwa mwanaume akuoe, akutambulishe kwa wazazi, mjulikane kabisa huyu ni mume na mke. Kwa upande wetu wa dini, muoane, mthibitishe kwamba huyu ni mke na mume, akuoe akupeleke kwake, sio kwangu.
Kwa hiyo nataka kuniambia unawashauri nini wale wanawake ambao wanaona ni bora mwanaume aje aishi kwake kuliko yeye kwenda kuishi kwa mwanaume?
Labda tunatofautiana mtazamo. Sijajua, lakini naona siku hizi imeshakuwa kama fashion. Ukuta mwanamke ana maisha yake mazuri na pesa zake, namuita mwanaume anakuja anakaa kwake. Lakini kwa upande wangu mimi siwezi, yani kwa najisemea mimi kama mimi, sitaki kumsemea mtu mwingine. Siwezi kumruhusu mwanaume aje kuishi kwangu. Tumeoana, labda amenioa, niishi kwake. Yaani tuishi pamoja kama mume na mke, lakini si nimkaribishe kwangu.
Unaitwa nani?
Ana.
Ana, una jina zuri sana. Unafahamu Ana hivi Ana kwenye Biblia yumo?
Be?
Ana kwenye Biblia yumo?
Yumo.
Anastasia. Sasa ni mdogo wako?
Hapana, mfanya biashara mwenzangu.
Biashara mwenzako. Nimeona mpiga jezi ya Yanga.
Kama kawaida.
Aya, nataka kujua Ana, kwenye maisha yako yote ambayo umeishi mpaka sasa hivi, especially huenda utakuwa umeolewa.
Ndio.
Okay, kwenye maisha yako ya mahusiano wewe sasa Ana, ushawahi kumkaribisha mwanaume kwako?
Hapana.
Kwa nini?
Siwezi.
Kwa nini huwezi Ana?
Ah, yani namheshimu niliye naye.
Unamheshimu yule naye. Unataka kuniambia kwa mfano ungekuwa hajakuoa sasa akakupigia simu, Ana, mimi maisha magumu, nataka nije kuishi kwako.
Ah, haiwezekani.
Kwa nini haiwezekani? Si unampenda?
Hapana.
Kwa hiyo yani kwenye maisha yako mwanaume hawezi kuishi kwako.
Be?
Mwanaume hawezi kuishi kwako.
Ah, yani kwenye chumba ambacho nimepanga mimi?
Kwenye chumba ambacho umepanga wewe, kwenye godoro, kwenye kitanda ambacho unalalia wewe.
Da, inategemea. Inategemea na namna nilivyompenda.
Kuna yale mapenzi niko tayari kufa kwa ajili yake. Hujafikia?
Be?
Kufa kwa ajili yake.
Ah, hiyo ipo lakini sio kwangu mimi.
No. Sio kwamba mimi saa hizi nasimama kwenye daraja pale juu najirusha chini, nampenda sana kanchi.
Ah, sijafika huko.
Sasa mimi nataka nikuulize swali moja. Una mpenzi?
Eh, hapana.
Umeoa? Mpenzi mmoja, wawili, watatu?
Na wawili.
Kuna wanaume jamani wanapenda sana kusema ukweli mpaka una enjoy, anakuambia kabisa yeye ana wapenzi wawili. Sasa mimi nataka kujua hiyo simu yako unayoitumia unaweza kumpatia mmoja wapenzi wao akanao angalau siku mbili tatu.
Ndiyo naweza.
Haya, nataka kujua unaweza kwenda kuishi kwenye nyumba ya mpenzi wako?
Hapana.
Kwa nini?
Ah, siwezi kwenda kuishi kwa sababu nikienda kuishi kwa nyumba ya mpenzi wangu nitakuwa labda kila kitu ambacho kitakuwa kinafanyika mle ndani kitakuwa chini ya juu, yani kitakuwa chini, nitakuwa chini yake mimi. Na mimi sitaki kuwa chini yake. Kwa hiyo
Unataka kuniambia utakuwa hauna kauli, utakuwa baba wa nyumbani.
nitakuwa sina kauli.
Kwa unataka kuambia nini wale vijana ambao wanapata hiyo bahati? Wanawake tunasema tunatafuta sponsor kutulea. Mwanaume sasa kapata bahati ya kulelewa na mama. Unamshauri nini kijana kama huyo?
Ah, unajua wanaume wanaolewa na wamama kwanza hawajitambui.
Hawajitambui.
Au pili, wanakuwa wanajidhalilisha wenyewe kama wenyewe. Kwa sababu ile pale inakuwa sio kama ajira. Bahati yao, yani wengi wao wanachukulia kama ni ajira kwamba yani ndo chanzo cha kupatia nini, cha kupata pesa, lakini sio kitendo cha kupata pesa. Kuna wengi wao wamama wenyewe wanakuwa sio wamama ambao tunawajua sisi. Wengi wao wanakuwa na tabia za kishirikina, wanataka watembee na watoto wadogo wengine. Yani sijamaanisha, lakini kwa kitu ambacho kinaendelea hapa mtaani, labda kuchukua nyota za watu, wengine wanaingia kwenye upande huo, lakini wengine wanaingia katika yani ile mapenzi kabisa yale ya deep kabisa yale. Sasa wanakuwa, mimi kwa kweli kwa hicho kitu kwangu mimi hakipo kwa kweli.
Kwa unataka uambie vijana waachane na hizo vitu wafanye kazi, au sio?
Waacha leo vitu wapige kazi tu.
Kama wewe unakuona unafanya kazi.
Ah, mimi napiga zangu boda tu, hakika naishi
Bibi akikupigia nitumie na kutolea.
makini mapema tu.
Bibi akimpigia akimwambia bibi nitumie na kutolea, yeye hana shida anatuma. Mtu wa kike.
Hapana, sio sahihi,
Kwa nini sio sahihi?
kwa sababu kijana akienda kwa mwanamke ina maana atanyanyaswa, kwa sababu kwa mwanamke sio mahali pake, anatakiwa akae yeye kama yeye, au mwanamke amfuate mwanamume.
Lakini kwa vijana wa sasa tunaona kama wamefanya kama fashion watoto wa kiume kulelewa na wamama waliowazidi umri. Unawashauri nini vijana wadogo wanaofanya hivyo?
Hapana, mimi nawashauri waache tabia hiyo, sio nzuri sana, kwa sababu wanavyotembea na mama mtu mzima, ina maana ni kama anatembea na mama yake mzazi. Kwa hiyo nilikuwa nawashauri tu vijana wa kiume labda waendane na umri wake, yani umri wao.
Yaani vijana kwa vijana na wazee kwa wazee.
Vijana kwa vijana, kwa wazee.
Haya, asante, nashukuru.
Haya.
Naona umefurahi.
Karibu. Ehe.
Mimi nataka kujua swali, nataka kuuliza swali moja kutoka kwako.
Mhm.
Kwanza nijue unaitwa nani?
Naitwa Lightness Kweka.
Lightness, na jina zuri kama mwenyewe una mwanga usoni.
Karibu.
Hivi kwenye maisha yako unaweza kumruhusu mtoto wa kiume aje kwako?
Yeah.
Chumba yako.
Yeah.
Why? Kwa nini unaweza kumruhusu?
Kwa sababu ni mapenzi, mbona mimi naenda kwake, una ugumu gani yeye kuja kwangu?
Kwa hiyo yani ni kitu ambacho unakiona kwako ni kawaida kabisa.
Yeah.
Yaani
Kwa sababu akija kwako mnaanza familia. Wewe ukienda kwake ni sana kuja kwako. Sijui unaelewa.
unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ni kwako kawaida, njoo tu.
Ni kawaida ndio tunaishi.
Na anafanya mambo yake kwa uhuru na unafanya mambo yako kwa uhuru.
Of course. Kikubwa heshima inakuwepo.
Na anakuheshimu kwa kweli.
Yeah, tunaheshimiana.
Nimependa.
Niheshimu, tunaheshimiana.
Basi vizuri, nimependa sana.
Karibu.
Hongera.
Asante.
Mpendwa mtazamaji wa Ajira Zetu, kufikia hapo sina la ziada. Ulikuwa nami Gladi Mgaya pamoja na kameramani wangu Bwana Samuel, eh? Umepata kujua vitu vingi, changamoto nyingi ambazo wanawake wanakutana nazo. Unajua wanawake wameeleza sana changamoto zao wanazokutana nazo wakijiingiza kwenye mahusiano na hawa wanaume. Wengi wamelalamika kwamba wanaachwa wakiwa single mother, lakini wengi wametoa sababu zao ni kwa nini hawawezi kuwaruhusu au kumruhusu mtoto wa kiume akaishi nyumbani kwake.